Waislamu tujitambue, Waislamu tujielimishe, na Waislamu tuwe na wivu na kiu ya kujiendeleza. Na mimi ujumbe wangu leo ni mambo mawili tu nikihitimisha. La kwanza, niungane na Sheikh katibu wetu wa BAKWATA wa mkoa kwenye hotuba yake ya amani. Na mimi naungana naye. Tuitunze amani ya nchi yetu, tuwe na wivu wa amani ya nchi yetu. Na bahati nzuri wakati anasoma ile hotuba ikanikumbusha hekima na busara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu huwa hatutumii nguvu, huwa tunatumia brain, tunatumia akili. Kikanikumbusha kisa cha Hudaibia, na nitawaomba Waislamu mkakisome. Mtume alikuwa na ndoto, alioteshwa anakwenda Umra Maka kutokea Madina. Na alivyofika Maka, Makureish wakamwekea vizuizi. Makureish wakamwekea vizuizi. Lakini Mtume alikuwa na namna zote za kutumia mabavu, za kutumia jeshi, lakini akasema la, akatumia akili. Kwa Makureish wakamtaka, wakampa masharti mengi, Mtume akayakubali, ikiwemo sharti ambalo hata wasaidizi wake walichukia, kwamba tunafahamu kwenye kila andiko la Waislamu lazima tuanze na Bismillahir Rahmani Rahim. Yeye akamwambia tutaandika mkataba, lakini yeye akasema basi tunaanza na bismillah. Akamwambia hapana, tutaandika mkataba, hatutoanza na Bismillahir Rahmani Rahim, na wala wewe hatutokutambua kama mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtume akakubali kwa sababu alitumia akili, alijua nini anachokitaka. Na hatimaye mtume pamoja na kujifanya dhaifu kwa wakati ule, akaja akaibuka mshindi mkubwa. Na ndio maana leo mamilioni ya Waislamu wako Maka, wanaendelea na hija. Hiyo isingewezekana kama mtume asingetumia akili. Na ndipo mtume anapotufundisha kwamba Waislamu mambo yetu sio kila wakati maguvu maguvu, lakini hebu tutumie akili. Uislamu umesimama leo kwa sababu ya akili, sio tu kwa nguvu, ni kwa sababu ya akili. Kwa hiyo na mimi ninawaomba Waislamu wenzangu wa Bariadi tuitunze amani. Lakini niongeze jambo moja. Tunapohimizana amani, tuhimize na haki. Na nitumie nafasi hii niwaombe wale wote watahusika kusimamia uchaguzi wakatende haki. Waislamu tuko tayari kuilinda amani na tuko tayari kuipigania haki, na tutafanya hivyo. Kwa wakatende haki kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi uwe wa huru, uchaguzi uwe wa haki na uwe wenye kuaminika. Yaani wazungu wanasema free, fair and credible elections. Maanake unaweza ukawa huru na wa haki lakini unapoteza credibility. Kwa hiyo ninawaomba sana wale wote wenye wajibu wa kusimamia uchaguzi, tutaihubiri amani lakini tutaihubiri na haki kwao, ili wafanye uchaguzi wetu uwe mzuri, tumalize uchaguzi tukiwa wamoja, tumalize uchaguzi tukiwa watu ambao tuko tayari kuiendeleza Tanzania yetu. Na niwaombe Waislamu wa Bariadi wote, msiache kushiriki uchaguzi. Nendeni, nendeni mkachague viongozi ambao watasimamia maendeleo yenu. Nendeni na nyinyi wenyewe mkagombee, msijiweke nyuma Waislamu mkasema labda ni kwa ajili yao. Hapana, nendeni mkagombee udiwani, nendeni mkagombee ubunge, nendeni mkagombee urais. Na tuwe tayari kusaidiana, tuwe tayari kushirikiana, tuwe tayari kupeana kila mawazo na fikra za kuhakikisha kwamba tunashinda.